Kosa goli la watu jana aliwazele goli.
Peter Banda.
Kosaje pale Banda?
Pasi ya kupenyeza kitafutwa Yusuf Valentine Mhilu.
Baba, wewe ndio hamna kitu. Huyo afungaji tena huyu. Basi kama pale anashindwa.
Iliyo karibu zaidi na goli akipata Simba na kupoteza. Pasi moja ya upendo sana kutoka kwa Mzamiru Yassin Said. Lakini Yusuf
Kapiga vibaya. Mpira ulikuja vizuri.
Yeye hamna kitu.
Hata ule wa kwanza mpira ulikuja vizuri wenyewe.
Afadhali bora Banda mwanangu. Bora uki, lakini Banda ndo amekosa
Weka basi hela hilo
Mapema hiyo kiasi.
Nyinyiza cross kwa Rally Bwalya. Bado Yusuf Mhilu weka mpira ndani huko.
Cheza huko.
Mbona anapiga
Kuna nini hapo kwanza ngoja, huyu kijana anatuweke. Kuna nini golini?
Wewe tukeni kikao, goli la tatu hili.
Kuna nini golini? Mbona sielewi?
Wewe pale wameweka na nini?
Kuna nini golini?
Bwalya ndio mlazimu kunyoosha nguvu zake na kuzihesabu.
Dadeki.
Kuna nini golini?
Ah, kuna namna pale.
Ah, haiwezekani.
Wameweka na nini?
Kosaji gani?
La pili leo naenda juu.
Watatu, la tatu ndo amekosa.
Wanafanya kufundisha.
Kumbe nao wanamdhamini mkubwa.
Shughuli ni pevu kweli kweli.
Jambo.
Hajacheza mpira bana.
Baada ya kupoteza mpira Boko aling'ang'ana kurudisha mpira katika umiliki wa Simba. Hamed Hussein Zimbwe Junior kwa Peter Banda.
Tushapita jamani.
Pasi ya nyuma kwa Wali Bwalya. Anaweka cross kwa Kibo. Yule John Raphael Bocco katika eneo la kuotea.
Hapo kwa kupotea mzee jambo.
Fantastic akinasa na kibendera cha Mohamed Mkono. Mwamuzi msaidizi namba 1 kutoka Tanga.
Amemuacha.
Wachezaji wote wawili walimwacha John Bocco katika eneo la kuotea na akang'amua Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi nambari 1.
Akakosa.
Samir Yasin kwa Wali Bwalya.
Ah, ndio watu wafunge saa hizi hao.
Anachekenya bado.
Sasa wanashangaa mataa hapa.
Kwa Jimson Manuki lakini anakataliwa na Mohamed Mohamed.
Wapigwa mapema kabla hawajazoea.
Mzamiru tena. Zimbwe.
Ndo mechi ya kwanza ya usiku.
Pasi kwa Juma.
Sasa
Serge Pascal Wawa.
Nataka wabomoe mapema.
Jimson Manuki.
hawa bwana wanashangaa mataa.
Wakibomoa wanakaza.
Nani anautaka? Ni Mzamiru Yassin Said Selembe. Imepenyezwa na kufika kwa Peter Banda anaelekewa Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika hatari. Kwa Pipas lakini anakataliwa na kuondoshwa. Kusoma imara.
Wewe magoli anatengeneza lakini hamna mtu wa kufunga.
Bado
Da, ni kwa tujue leo kucheza mpira.
Anaweka cross ndani. Yusuf
Samba. Eh.
Inapotea.
Unapiga kwa nini?
Yusuf Mhilu.
Oh, hao tumepigwa hapo.
Ili nafasi ya
Kuna nini hapo golini bwana? Haiwezekani.
Kwa jamaa anakosa goli ya pili.
Haiwezekani bana hii. Haiwezekani. Ah.
Ile mpira toka lengo ile mpaka
kwenda kama alivyotaka.
Huyo ni hatari mwanangu.
Kid from Malawi.
Mlikuwa mnasema muhimu. Mlikuwa kafanya kazi
Hiyo kazi gani hiyo kafanya?
Hapo wenyewe mpira kabahatisha hapo alipoteza mpira hapo.
Hamna kitu. Kama hapo angempa asingefunga.
Ungefunga yaani Mhilu kakutana na mipira
Ni Simba ndio wanatangulia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yanga wanakwama wapi kwani nyinyi kwani mmeshinda wapi? Mbona wanalalamika?
Sisi tulishinda.
Wenyewe mmeshinda mkono fainali mnatusubiria Eh.
Yaani mnasubiri sisi.
Japokuwa mlishindwa kwa nani? Kwa magoli kwa hiyo Kennedy Banda, cheki Banda.
Akamwacha apige baskeli.
Baba. Mbona Banda?
Ah, asema Medi lile angeshinda, sema tu angeshinda, sema kipa saligusa, ila ile Medi angeshinda. Umeona? Ile Medi ile ngoma angeshinda.
Nne kwa Simba na anafanya hivyo. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaendelea
Aisema Mungu alikuja kama kifaa.
Nguvu ile yani. Sasa kulingana kwenda kushangilia yani.
Sasa anapenda yani kinyama sasa kwani anapenda kutoka moyoni.
Ndani na kumuona Pape Ousmane Sakho.
Umeona hilo kamba lilikuwa hapo, hilo kamba lilikuwa, sema kipa ndo amegusa.
Kwa mnyama Simba.
Ila alichelewa.
Ila mnamuonea mshikaji.
Hamna kitu mwanangu huyu.
Huyu msimu huu.
Huyu shika ushindi wa kwa
Msimu ujao atoboi.
Na vitu unaweza ukasema
Mtatuachia sisi.
Msimu ujao sasa huenda akawa mzuri. Msimu ujao huenda akawa mzuri kwa sababu watu wengi wazuri watakuwepo.
Mzuri atacheza na nani?
Jamani, msijali, mtaona msimu ujao atakuwa mzuri.
Tatu mfululizo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior na cross nzuri ndani. Ikakutana na kichwa.
Hapo alitoka kule kabisa, cheki. Walikuwa mateka.
Aliyemwadhibu kwa mara ya pili Lukumbuzia Pascal.
Sasa kuna maana kwa nini
Pasi nyingine ya usaidizi kutoka kwa mlinzi wa kushoto, mlinzi wa nchi.
Mwili hamna kitu. Shatangulia mbele.
Mwili hamna kitu.
Alichungulia na akamuona Prosper.
Aliyemuona kamweza mwanangu.
Dada, Kibu sasa hivi anawaua. Yaani si Kibu ndo striker sasa hivi.
Na ikajazwa kambani. Wow.
Watoto wanaenda kulala hawa.